Tempe Emmanuel. Sasa mimi ni mgombea wa uwenyekiti wa MUDIFA na ndio kikubwa kilichonileta leo redioni.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya bwana, tumekufahamu kwa majina, mgombea wa mwenyekiti kwa ngazi ya mwenyekiti. Kabla ya kuwa mgombea wa nafasi hiyo ya mwenyekiti, ulikuwa unahudumu kwenye nini, na tufahamu labda historia yako ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye mambo ya mipira, imekuwaje kwaje?
Kwanza maisha yangu ni utume, naishi katika hali ya sanaa, nafanya utume kwa vijana wahitaji upande wa sanaa, na kabla sizungumzia sanaa kwa upana, nije kwenye mpira tu wa miguu.
Nazungumzia
Nimeongoza vilabu kwa muda wa miaka 8. Na nimeanza na timu inaitwa Parish FC, nikaja na timu inaitwa Hit 21, na nimeishi na mpira na nimeona mambo yanaenda vipi. Na miaka 5 iliyopita nikasema nitatia uthubutu miaka 5 ijayo nastahili kuisaidia Mufindi katika hali ya vilabu vyote, sio kilabu kimoja kimoja. Na hiyo ndio nia kubwa ya kugombea uwenyekiti wa MUDIFA.
Hakika kaka. Haya bwana, tunaelekea kwenye uchaguzi bwana wa ligi ya wilaya, bila shaka MUDIFA inaitwa, si ndio?
Inaitwa MUDIFA.
Uchaguzi wa viongozi wa wilaya ya Mufindi ambapo inafahamika kama MUDIFA bila shaka, si ndio?
Ndio.
Kama ambavyo umesema, na kwenye kinyang'anyiro hicho kuna watu wengi sana ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kinyang'anyiro hicho. Sasa kubwa zaidi tuambie wewe, ukiwa kama mgombea wa nafasi hiyo wenyekiti, lengo lako mama la kuweza kuchukua fomu ya kuweza kujikita ama kuweza kujitupa kwenye hicho kinyang'anyiro cha kutaka sasa huo wenyekiti ni nini? Madhumuni yako unataka kufanya maboresho kwenye maeneo gani? Kipi ambacho kimekusukuma wewe ikiwa kama kijana kabisa kuweza kuchukua fomu hiyo na kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kugombea wenyekiti? Karibu.
Mpira unahitaji uwazi. Nimeingia kutokana na viongozi wetu wa hapo nyuma. Kwanza sio wabaya, ila wametuongoza takriban miaka mingi. Tokea mimi ni mtoto najiunga na timu au ni viongozi, mpaka leo natamani kuwa kiongozi, wao bado viongozi. Kwa hiyo nadhani mpira wa sasa hivi unahitaji zaidi damu mpya, unahitaji watu wapya, unahitaji malengo mapya. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kimenivuta. Kwa mfano, tunakuja kwenye issue ya labda tunazungumzia soka wilaya ya Mufindi. Miaka yote viongozi wetu ni hawa hawa na mambo wanayofanya ni haya haya, na ligi yetu imeduaa, yani kama imenuna hivi. Sasa kuna ukuta mkubwa sana umejengeka baina ya watu wa mpira, nazungumzia vilabu pamoja na ligi yenyewe ya wilaya Mufindi pamoja na washikadau. Washikadau ni watu ambao wanawezesha ligi pamoja hata na media, yani ligi imesizi. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho kimenifanya nigombee, kwa sababu mpira sasa hivi unazungumziwa duniani. Mpira ni fursa. Tokea mimi naanza mambo ya mpira ni timu ni kushukaga shukaga tu timu, ni tunapotea potea tu. Sasa malengo ya watu wengi wanasema, sisi tunataka timu ligi kubwa, sisi tunataka timu ligi kubwa. Katika kuzungumza ni kitu kidogo, lakini kuna mikakati hapa katikati yatakiwa kufanyika kwanza. Ikikamilika hiyo ndio inakuwa mbolea au shamba la kutengeneza hiyo timu kwa ajili ya ligi ya juu. Kwa hiyo binafsi nimekuja kwa ajili ya kuokoa mpira wa wilaya ya Mufindi. Na kitu kimoja nataka niseme, focus za watu wengi, yani fikra za watu wengi kuhusu mambo ya mpira, wanaamini fedha ndio inaongoza, fedha ndio inafanya kazi. Na katika hali yangu mimi ya uongozi wote wa mpira na mambo yote niliyopitia, kama niliweza kuviongoza vilabu kwa gharama, kwa kupandisha daraja, kwa sababu nimeshapandisha daraja timu kama mbili kutoka ligi ya wilaya kwenda ligi ya mkoa, siwezi shindwa kufanya mikakati kazi ya kuendesha ligi yenyewe. Sasa binafsi siamini katika fedha, naamini katika ubongo. Ndio maana nimeingia kupambana. Sasa mpira wa Mufindi unahitaji watu wapya haswa, na watu wapya sio katika mpira pekee, watu wapya katika uongozi. Yawezekana hujawa mpya kwenye mpira ila umekuwa mpya kwenye uongozi, na hii ni nzuri zaidi kwa sababu huwezi kuwa mpya kwenye mpira afu mpya tena kwenye uongozi ukasema kuna jambo unaweza ukatufanyia.
Sawa, haya bwana, sawa bwana. Lakini katika taarifa ambayo niko nayo hapo kwenye kinyang'anyiro hicho ambacho mnakwenda kugombea, ambacho mnashindaniana hiyo nafasi ya wenyekiti, mko takriban watu watano, na kubwa zaidi naona kabisa baadhi ya viongozi ambao walikuwepo madarakani na wamerejea kuweza kukitaka hicho kinyang'anyiro kwenye nafasi ya kugombea kwenye nafasi ya wenyekiti.
Namuona ndugu yangu bwana anaitwa Emmanuel King Sanga, bila shaka ni wewe mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Namuona pia Kwame Atanas Mduda, Davis Kenani Mwakarebela, Gifti Skauka Mwakanani huyu Gifti Skauka Mwachanga na Festo Timos Kilipomwambo. Hao wengi naona kabisa baadhi yao walikuwepo kwenye nafasi hiyo ya uongozi na wanarejea kuweza kuitaka nafasi hiyo ya uongozi. Sasa kwa upande wako ikiwa kama kijana, nini sasa sera zako unataka kutuambia mara baada ya kuweza ukifanikiwa kuweza kupata nafasi hiyo ya uwenyekiti, kipi utakwenda kukifanyia chama cha soka cha mpira wilaya ya Mufindi na kipi utakwenda kukifanya katika soka la wilaya nzima pamoja na Mafinga kwa ujumla?
Hatua ya kwanza, mpira sio kitu cha kukumbatia. Mpira sio wa kwako. Mpira sio wa viongozi. Mpira ni kitu cha kuweka wazi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndavunja ukuta mrefu sana uliojengeka baina ya mpira na wadau wa mpira. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nashangazwa sana na baadhi ya viongozi ambao wamerejea kuchukua hii nafasi kuitaka tena, wakati wao wamekuwa wakiimba kila siku kwamba fedha hakuna, ligi ni ngumu, hii miaka 4 iliyopita hatujafanya kitu chochote. Yaani nashangazwa. Sasa naona saizi uchu ule wa kutaka, najiuliza mimi mwenyewe kuna nini? Mwanzo niliona naenda kuongoza mpira, lakini inawezekana kuna siri humo ndani kwenye uongozi, ndio maana watu hawataki kung'atuka.
Wewe sasa kwa upande wako wewe unataka ukishaingia, kama ukifanikiwa ukapata nafasi ya kuweza kukiongoza chama cha soka, ehe,
Cha kwanza ni kuvunja ukuta huo ambao nimesema umejengeka. Cha pili ni kushirikisha wadau katika ujenzi wa ustawi wa soka la wilaya ya Mufindi. Wadau hao ni pamoja na wajumbe ambao wanahusika na nini? Na uchaguzi. Tumekuwa watu ambao tunawakumbuka wajumbe kipindi cha uchaguzi. Lakini wajumbe hasa ndio wajenga hoja, ndio wajenga mawazo, ndio watu ambao wakafanya nao kazi na mkaaminika mkaenda sehemu. Kwa hiyo cha kwanza nitafungua mpira katika uwazi, ndaloweka fursa kubwa ya watu kushiriki na sisi katika mpira. Alafu ndajali sana mawazo ya watu kwa ajili ya kuendesha mpira. Ila ukiacha hayo, mimi nataka mpira uchezwe. Huwezi kusema tunacheza ligi ya wilaya alafu inakaa kimafinga mji. Hiyo sio ligi ya wilaya. Takriban misimu mitatu sijaona Nyororo akicheza.
nini sasa unataka nini sasa utakwenda kukifanya kwenye
Sijaona Rungemba. Haya ni kinyume na ninayoyasema kwamba kama sijaona Rungemba maana Rungemba itaonekana. Kama sijaona Nyororo maana Nyororo itaonekana. Kama sijaona Rufuna maana Rufuna itaonekana. Ndio tafsiri ya ligi ya wilaya, na viwanja vinatakiwa vitumike katika eneo lao. Sio tunawakusanya sehemu moja tu, mpira unakuwa kama wa ujanja ujanja. Tunataka kama kuna mechi, kuna timu Kikombo, Kikombo wapate mechi zao za pale pale Kikombo, watoke waende Itona Mufindi wafanye mchezo, watoke Mufindi waende huko wafanye. Kwa hiyo nataka mpira uchezwe kwanza mtaani. Madhumuni ya mpira kuchezwa mtaani ni kutafuta vipaji. Sio tunaokoteza tu wachezaji. Under 20, under 20 mnapata wachezaji wanne, under 20 wengine mnachakachua. Hayo mambo mimi nimeshachokwa nayo. Kwa hiyo mpira uchezwe street kwa street, kitongoji kwa kitongoji, eneo kwa eneo. Viongozi wetu washirikishwe katika huo mpira. Mpira ukichezwa mtapata vipaji vingi. Kwa hiyo tunapofikia kilele cha kucheza ligi ya wilaya, tumeshapata vipaji vingi, watoto wanakuwa wameshacheza sana mpira. Kwa hiyo tukishakuza mpira mtaani, tukikuza mpira kwa vipaji, tukiamsha viwanja vifanye michezo, tunaweza tukaja kupata uwanja mkuu na ndio tukaanza malengo mapya ya kupata timu ya daraja kubwa. Siwezi kuwapa watu moyo kwamba naingia kupandisha timu, hizo ni lugha za kutafuta kura tu. Naingia kuweka mikakati kazi, kukuza viwango vya mpira, naingia kwa ajili ya kufanya mpira uchezwe, hatimaye tupate timu daraja la juu.
Na hizo ni moja ya changamoto kubwa sana katika wilaya ya Mufindi ikiwemo kupata timu ambazo zinashiriki katika madaraja ya juu. Timu zote ambazo zilikuwepo zinashiriki katika madaraja ya juu ikiwemo Ukurugenzi na zingine nyingi ambazo zimeshaipata nafasi ya kuweza kushiriki ni kama zimeshashuka sasa, zimepotea kwenye ramani ya soka. Viwanja imekuwa changamoto sana katika wilaya ya Mufindi. Kwa upande wako sasa unakwenda kufanya nini sasa tukuhakikisha unainua ili soka ikiwemo kubwa zaidi kuhakikisha upande wa viwanja pamoja na tunarejesha timu ambazo zilikuwepo na zilifanya makubwa sana katika ligi ya wilaya ya Mufindi?
Vyote vinabebwa na kitu kinaitwa uaminifu au kuaminika, kwa sababu hizo timu wakati zinacheza hilo ligi, hizo daraja za juu, viongozi walikuwa miongoni ni hawa hawa. Sasa kwa namna mmoja ni kama wamepoteza mvuto hivi, ni kama wamepoteza imani. Kwa nia kubwa ni kurudisha imani kwa wadau wa soka na hatimaye tuanze safari na upya ya kuamua kufanya shughuli kwa pamoja, kutoa ukuta uliowekwa baina ya wanachama pamoja na wachezaji pamoja na washikadau. Nikisema washikadau sijui inaeleweka. Washikadau ndio wanaendesha hii dunia. Mimi sina hela, ila ubongo unaweza ukafanya kazi na hela ikafanya kazi. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu hela yake ya mfukoni inatosha kufanya mambo makuu ya kufanya ligi ya wilaya ichezwe.
Ila wanatakiwa kuwa na kianzio na watu wa kuamini, mpate kitu mfanye mchezo. Kwa hiyo binafsi naamini kabisa hii kazi si ngumu kwangu, ndio maana nimewiwa kuifanya. Na nataka nivunje huo ukuta. Ukuta nauzungumza kwa sababu tuna redio, tuna media mbalimbali, tuna machaneli ya online humo, lakini mpira wetu umelala. Tunazungumzia Yanga, Simba, sijui Kagera imefanyaje, Afrika. Kuna siku napenda tuzungumzie mpira wa Mufindi na wa mkoa wa Iringa tu. Napenda tuwe tuna timu juu. Sasa hivyo vitu haviendi kama ndoto pap kimetokea. Ni kama mtoto anaanza kukaa, anatambaa, anatembea, taeti taeti, anakuja, anakimbia. Ndio mambo ya mpira yalivyo.
Haya bwana, tunazungumza na moja ya wagombea wa kinyang'anyiro cha nafasi ya uwenyekiti katika ligi ya wilaya katika chama cha soka wilaya ya Mufindi bwana, na ndugu yetu bwana Emmanuel King Sanga Tempo bwana, yeye anafahamika maarufu kama hivyo. Yeye anazungumza sera zake hapa kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuweza kukiongoza chama hicho cha wilaya, na uchaguzi unataraji kuweza kufanyika siku ya tarehe 2, siku ya Jumapili bwana. Sasa tunaendelea kuzungumza na ndugu yetu hapa, na kubwa zaidi tukiwa tunaelekea kuhitimisha na ndugu yetu ambaye yanatujuza yale mengi ambayo ametuletea, ikiwemo mengi ambayo atakwenda kuyafanya katika kama atafanikiwa kuweza kupata nafasi ya kukiongoza chama cha wilaya. Ndugu zangu, kuna mwenye chochote
Kirosa na kutoka ndani ya moyo wangu nikupongeze.
Asante sana.
Kijana umeona, lakini pia umetambua nafasi kwamba mpira ni sehemu ya maisha ya Watanzania, si ndio? Lakini pia ni sehemu ya ajira, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo toka kwa moyo, yaani toka ndani ya moyo wangu nikupongeza, umeona? Swali langu ni moja tu kwamba tunafahamu mpira umekuwa ni ajira kubwa sio tu kwenye nchi yetu bali dunia nzima, si ndio?
kote?
Sasa na of course mawazo mazuri, matumizi ya bongo, ubongo au wazungu wanasema brain trust, kitu kizuri, si ndio? Lakini je, endapo utashinda, si ndio? Umejipangaje kutoa kutoka kwenye mpira wa kawaida, sawa, kwenda kwenye mpira wa kisasa zaidi? Nikizungumzia mpira wa kisasa naelewa, sinaeleweka, si ndio? Kwa maana kwamba at least miundombinu iwepo, malisho mazuri kwa malisho mazuri kwa wachezaji, timu zinaweza kujitegemea, umeona? Of course ni swali kubwa zaidi, lakini kidogo kidogo at least mawazo haya utapata vipi fedha kutoka kwa wao washikadau, utawashawishiji ili waweze kuwekeza kwenye mpira wetu?
Okay. Kwanza kuna kitu kinaitwa kushirikishana. Hicho ndo ngazi ya kwanza. Pili, kuna kitu kinaitwa wenyewe wenye mpira wao. Nikisema wenyewe wenye mpira wao ni vilabu vyenyewe husika. Cha tatu kinaitwa ada ya ushiriki. Cha nne kinaitwa nini hichi nataka nikizungumze katika upana gani? Kinaitwa ukombozi wa fikra, sio ni usemeje yani. Yaani kufungua mbongo za watu waelewe kitu gani wanatakiwa kukifanya. Binafsi kama imeferi kabisa, imeferi kabisa, siwezi shindwa kufanya ligi ya wilaya ambayo inatafuta mtu apande ligi ya mkoa, inataka vitongoji vicheze mpira. Kuna viwanja kila kitongoji, kuna wachezaji, kuna viongozi wa timu na kuna ada ya timu. Kwa hiyo kupitia ile misingi ya mwanzo inaweza ikawezesha ligi. Tunatafuta wadau na watu wenye fedha kuboresha zaidi ligi, lakini kuboresha ligi hakuna maana ya kwamba ikikosekana kitu basi ligi haichezwi. Sasa basi, mfano mimi binafsi ninavyoamini, mtoa fedha hukusanya fedha. Fedha haipotei, fedha haiokoti. Namuogopa sana mtu anayetumia fedha kufanya majambo yake, kwa sababu kuna siku atarudisha ile fedha. Kwa mfano viongozi wetu yawezekana wao wanaamini katika wanachokifanya, lakini tunaoongozwa hatuamini katika wanachokifanya wao. Ndio hiyo tunaita fikra mbongo lala, utumwa wa fikra. Binafsi sitashindwa kufanya kitu hicho kwa kutumia ada za washiriki, kuchukua maoni ya wajumbe wenyewe wanaoshiriki ligi na ishu kama kiwanja. Hiyo kitu ndio huwa inanifurahisha sana. Unajua kuna kauli wanasema hivi, ili upate chips mayai kuna mayai lazima yapasuke, na ili ujue wapi pana shida, mvua inabidi inyeshe, uangalie panavuja wapi, panavuja wapi. Siwezi kuwa nacheza ligi na uwanja mmoja tu nikasema natafuta viwanja kwa ajili ya ligi au natafuta kiwanja kilicho bora. Na siwezi kufika ligi imeanza, labda let's say tunasema tuna timu zinazotoka kila eneo la Mafinga, labda kuna timu inatoka Itona, timu inatoka Rungemba, timu inatoka hapo juu hapo Nyororo, timu inatoka Mafinga mji, timu inatoka Kikombo.
Kama kuna timu maana kuna wachezaji. Kama kuna wachezaji maana kuna uwanja. Kama kuna uwanja maana kuna wawezeshaji kule.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu havitaki kama ndoto. Ligi inachezwa mwezi wa 7, unajitayarisha mwezi wa 6.
Mm. Mm.
Ligi inachezwa mwezi wa 7, ndio ujitayarishe mwezi wa kwanza. Kama una ubongo uliokamilika huwezi kushindwa kuendesha hiyo ligi.
Mm.
Kwa hiyo mpira utachezwa maeneo yao kwanza. Kutakuwa kuna go and kuna home and away. Sasa kwa mfano, Itona inabidi atoke aende kucheza Ifupila. Mimi nahusika vipi na usafirishaji wa hiyo timu?
Mm. Sawa.
Sihusiki mimi.
Mm.
Uwanja kule nautayarisha mimi.
Mm.
Mimi nia yangu ni kwamba waamuzi wapate vitu kwa wakati vya kuwezesha mpira kuchezwa. Mambo ya msingi kama zawadi ziwepo, watu wa afya wawepo na mambo mengine mengi mengi ambayo kimsingi tunayamudu. Kwa binafsi siamini kushindwa kupata wadau kwa sababu mpaka nagombea kuna nimekwambia na mpango wa miaka 5 iliyopita ya kufanya hichi ninachokifanya. Na nimeendesha timu na nimesafirisha timu katika ligi mbalimbali nikiwa main alone. Sasa kwa sababu mimi
Haya, sawa ndugu yangu, tuishie hapo hapo. Vitu ni vingi, muda mchache ndugu yangu. Sasa tumalizie, washawishi wadau waweze kukuchagua siku ya Jumapili kwa dakika moja tu.
Okay. Mimi Tempe Emmanuel, naomba kura yako ili tukauinue mpira wa Mafinga, wewe mjumbe. Na si kwamba nakuragai, si kwamba nina cha kukupa. Ninachokuaminisha ni kwamba nitafanya kazi na wewe, nitafuata maoni yako, na sina vioo vya kupandisha kukukimbia, sina fedha ya kukupa, ila na ubongo wa kukugawia ili tuunyanyue mpira wetu wa Mafinga. Kwa hiyo naomba kura yako siku ya tarehe 2 mwezi wa pili, Jumapili saa 2 asubuhi katika ukumbi wa Platinum Hotel. Njoo pale tufanye mambo makuu.
Sawa, mwanamichezo mwenzangu, huyo ni moja ya wagombea ambao wanagombea katika kinyang'anyiro cha wenyekiti katika chama cha soka wilaya ya Mufindi.